Audhu billahi minash shaitani rajim. Bismillahir rahmanir rahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. Wassalatu wassalam ala rasulillahi sallallahu alayhi wasallam. Allahumma allimna ma yanfa'una wanfa'na bima 'allamtana wazidna ilma warzuqna fahma. Subhanaka la ilma lana illa ma 'allamtana innaka anta al-alimu al-hakim. Allahumma 'allimna min ilmi nabiyyika Muhammadin sallallahu alayhi wasallam wa barik lana fihi. Wa sallallahu ala sayyidina Muhammad wa alihi wa sahbihi walhamdulillah. Tuko wapi?
Kurasa 273.
Kurasa wa 273. Sivyo? Haya. Ilikuwa ni maneno ambayo tuliishia katikati, ilikuwa inaendelea eh? Ukurasa wa 273 unasema, si hapo juu kabisa. Wa hadhihi alhikamu, na hizi hikma, tambuu, zinachimbuka, min ruhi lislami, kutoka kwenye kiini cha Uislamu. Wa min tafaquhi ta'limihi, na katika kutokana na kutambua yale mafunzo yake, alazima, yaliyo makubwa, fil ifada, katika kufaidika, min alhayati alula, kutokana na maisha ya duniani, lilhayati alkubra, ili upate maisha ya akhira. Wa innahu, na hakika si vinginevyo, la min fadlillahi, inatokana na fadla za Mwenyezi Mungu, wa dalaili tawfiqihi, na dalili ya kuwafikiwa na Mwenyezi Mungu, ayulhima rajula, pindipo atapopewa ilhamu mtu, wastighlala kulli sa'atin, na kuzalisha faida kutokana na kila muda wa saa katika umri wake, min umrihi fil amali, katika utendaji kazi, walistijmam, na kutafuta mapumziko, min juhdin, yatokanayo na ile mchoko uliopata, istidada, kwa ajili ya kutafuta matayarisho, lijuhudin akhar, kwa juhudi nyingine mpya. Wa minal musifi, lakini miongoni mwa mambo yanayosikitisha na kuhuzunisha, anna alawama, hakika watu wengi au unaweza kusema watu wa kawaida, la yubaluna, hawajali, Biidhaati awqatihim, kwa kupoteza wakati wao, suda, bure bila faida. Sawa. Wayadhummuna, na si hivyo tu, wayadhummuna ila hadhihi aljarima, wanaongezea katika kosa hili la kupoteza muda bure, satwa, mashambulizi ya kushambulia, ala awqati ghairihim, wakati wa watu wengineo. Wao wanapoteza wakati wao na wanataka na wengine wakawapotezea muda. Liiraqatiha, kwa ajili ya kuumwaga au kuutupa ule wakati, ala turabi, katika udongo, kuufukia. Wa innahum, na hakika wao au jamaa, la yaktahimuna, utakuta wanavamia, ala rijali al-amali, kwa wale watu wenye kazi zao, khalawatihimul jadda, katika faragha zao za kazi zilizo muhimu mno, wanawaendea kule kwenye kazi zao, unakuta unafanya zako kazi, wanakuijia, liyashghaluhum, ili wawashughulishe tu, waache kile walichokuwa nakifanya, bishuuni tafa, eti kwa jambo ya mambo ya kipumbavu. Acha kwanza tupige story, kuna jambo hapa, alafu mambo ya kijinga tu, mtu anaacha kufanya kazi yake kwa sababu ya mambo yako. Wa sadaqa Rasulullah sallam, na amesema Mtume Mwenyezi Mungu ukweli, ni'matani, neema mbili, maghbunun fihima, zitawaingiza hasarani kwa neema hizo mbili, kathiru minan nas, si wachache katika watu, wengi sana katika watu wataingia hasarani. Asihhatu, kuto kutumia kipindi cha afya yao vizuri, walfaragh, na kuto kutumia nafasi zao vizuri. Wa min istighlali alislam lilwaqti, na miongoni mwa mambo ambayo Uislamu umeyatolea fursa katika kutumia faida ya wakati, kuchuma kupitia wakati, bi afdalil wasaili, kwa njia zilizo bora zaidi. Hathuhu, ni pale Uislamu umehimiza, uhimiza kwake, ala mudawamati amali, juu ya kwamba emu tudumu katika matendo mazuri, wa inkana qalila, hata kama itakuwa amali ile unaifanya ni ndogo. Wa karahiyatuhu, na Uislamu huo umechukia kuchukia kwake, lilkathiri, kwa wengi, almunqati, wenye kukata, wanaanzisha mambo alafu wanayakata. Wadhalik, na hilo, anna, ni kwamba istidamati amali qalil, pindipo utapofanya jambo la kudumu katika kazi, amali iliyo ndogo, ma'atiradi zamani, pamoja na kukimbizana na muda, wasairihi, na mwendo wake, almausulu, wenye kuunganisha bila kukata, na wewe ukaenda hivyo hivyo, yajalu minatafi, hujalia kile kitu duni, dhaili, kidogo, zinatal jibali, kitakuwa kina uzito wa mlima. Min haithu, kutokana na namna, la yash'uru almar'a, ye mwenyewe hahisi. Kidogo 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 unaenda tu kwa kuunganisha, na kufikia ile amali inakuwa kubwa. Ama antahija bil insan, ama yale mapenzi ya kuhamasika mwanadamu, raghbatun saria, kwa mihemko ya haraka, mapenzi ya haraka, tadfa'ahu, yanayomsukuma, ila al-ikthari, eti kutaka kufanya wingi wa ibada, wal israfi, na kujitoa kwa mno, kwa wingi katika ibada. Thumma taghlibu alayhi sama, kisha kunamzidia juu yake uvivu, fayanqati, wanakata. Mimi nataka nianze kusoma kila siku juzu moja. Usifanye hivyo. We nenda taratibu tu. Kila siku unajiwekea nitasoma mimi karaa moja au mbili tu basi. Nenda hivyo. Utaona mwenyewe unaenda unaenda unaenda, mwisho unazoea. Nusu juzu. Unakwenda juzu. Hivyo hivyo. Eti siku moja tu mimi nasoma, utaona unaishia katikati, ufiki mbali. Inakushinda. Fahadha ma yakrahuhu alislam, basi haya ndio hayo Uislamu unayochukia. Wa min muhafadhati alislami ala alwaqti, na miongoni mwa mambo Uislamu umehifadhi muda, hathuhu ni kule kuhimiza kwake, ala tabikiri, katika kuyafanya mambo mapema. Uislamu umehimiza watu wafanye mambo mapema. Wa raghbatuhu, na pendeleo lake, fi an yabdaa almuslimu a'mala yaumihi, ni aanze Muislamu matendo ya siku yake, nashitan, akiwa mchangamfu, tayyiba nafsi, nafsi yake ikiwa nzuri, muktamila alazmi, akiwa ni mwenye kukamilika nia zake na maazimio. Fa innal hirsa, kwani hakika ya pupa au hamasa, ala alintifai, kutokana na kutafuta kunufaika, min awali yaumi, kutokana ile mwanzo wa siku asubuhi, yastatabba'u raghba, kutafatikana, yani kutaendelea, yani kutafuatana na ile hamasiko alqawiya la nguvu, yani raghba, yani mapenzi, alqawiya ndio tunasema hamasa ya nguvu, fi alla yadhia sairuhu suda, ya kuto kupoteza mambo mengineyo bure ya muda na mambo mengine. Wa nidhamu alhayati alislamia, na mfumo wa upangiliaji wa maisha ya Muislamu, maisha ya Kiislamu, yajalu ibtidaa alyaumi, inaanza Uislamu umejalia kuanza siku mpangilio wake min alfajiri, ni kutoka alfajiri. Wayaftaridu, na inamtaka Muislamu, yani wayaftaridu, inamtaka au inamchukulia Muislamu ayakadha, awe macho, awe ameshaamka, alkamila, kwa ukamilifu, kabla tului shamsi, kabla jua lijachomoza. Wayakrahu, na Uislamu unachukia sana sahara alladhi yuakhiru salata subhi, kule kukesha usiku kwa mambo alafu baadaye kuna mchelewesha swala ya subhi, an waktiha, kutokuswali ndani ya wakati wake, almasnun, uliowekewa utaratibu. Wa fil hadithi, na katika hadithi, Allahumma, Mtume ameomba dua amesema, ewe Mola wangu, barik li ummati, upe baraka umma wangu, fi bukuriha, katika ule umapema wake. Wa innahu, na hakika mambo yalivyo, la minal ghafla wal hirman, ni katika mambo ya kughafilika na kunyimwa rehma za Mungu, an ya'lafa, mtu kujizoesha, an ya'lafa aqwamu nauma, kujizoeza watu usingizi, kulala, hata duha, paka saa 4 saa 5. Fatatlu alaihim shamsu, jua linawachomozea juu yao, wahum yaghutun, hali ya kuwa wao wako wanakoroma kwa usingizi. Ala hin, juu ya muda huo huo, tatlu ala akharina, jua linawachomozea wengine, wahum, hali ya kuwa wao munhamikuna, ni wenye kujikita, fi wasaili, katika njia mbalimbali, maashihim, ya kutafuta maisha yao, wa masalihi maadihim, na maslah yatakayowafaa ya marejeo yao ya siku ya Kiyama. Waruya an Fatimata binti Muhammad alayhi salatu wassalam, imesimliwa kutoka kwa Fatma binti wa Bwana Mtume, qalat, amesema, marrabi, Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, alinipitia mimi mtume, wa anna mubtaji'a, nikiwa nimelala, mutasabbiha, nimesinzia, naimatu awwal an-nahar, usingizi wa mwanzo wa mchana, mutasabbiha. Faharakani, yani fahazani, faharakani, fahazzani, yani akanitigisa, birijilihi, kwa mguu wake. Thumma qala, kisha akasema, ya bnayati, ewe kibinti changu, kumi, amka, ishhadi rizqa rabbika, shuhudia riziki ya Mola wako, wala takuni minal ghafilina. Kumi ishhadi rizqa rabbiki, amka ushuhudie riziki ya Mola wako, wala takuni minal ghafilina, usiwe katika walioghafilika. Fa inna Allaha, kwani hakika Mwenyezi Mungu, yaksimu arzaqa nasi, anagawa riziki za watu, ma baina tului alfajri, kuanzia wakati wa kuchomoza alfajiri ila kuchomoza alfajiri ila tului shamsi, mpaka jua linapochomoza. Wazee walikuwa wakubali kabisa ukisasali alfajiri ulale mpaka jua lifanye kuchomoza. Hekima yake ilikuwa ni hii. If, kwa vile anna aljadina, ni kwamba wale wafanya juhudi wenye kujituma katika kazi zao, walkusala, na wale wavivu, yatamayazuna, wanapambanuka, wanatofautika fi hadha alwaqti, katika wakati huu wanajulikana wako wapi wenye juhudi na wako wapi wavivu. Fayuta kullu mri'in, kwa hiyo Mwenyezi Mungu hutoa kwa kila mtu hasba istiadadihi, kulingana na matayarisho yake, min khairi dunya, kutokana na zile khairi za dunia, wal akhira, na khairi za akhira. Innal umra qasirun, hakika umri ni mfupi. Walhadiru, na muda uliopo, alladhi, muda ambao yahya alinsanu, ndio anaishi kwa muda huo mwanadamu, fi nitaqihi, yani fi hududihi, katika mipaka yake, yani ndani yake. Dayiq bimaana qalil, ni mdogo sana, umebana. Wa fi alhadithi alladhi rawahu al-Bukhari wa Muslim, katika hadithi aliyoisimulia na kuipokea Bukhari na Muslim, amesema sallallahu alaihi wasallam, ya ayuha nnasu, enyi watu, khudhu, chukueni, minal a'mali, kutoka katika matendo yenu, ma tutiqun, kwa kadiri mwezavyo. Fa inna Allaha, hakika Mwenyezi Mungu, la yamalu, haachi, hachoki kuwalipa watu kheri zao au matendo yao yoyote watakayofanya, hatta tamallu, mpaka pale mtapoacha nyenyewe na kuchoka. Wa inna ahabba al-a'mali, na hakika hakika amali zinazopendeka zaidi, ila Allahi, kwa Mwenyezi Mungu, maadama wa inqalla, ni zile zinakuwa ni za muda mrefu, mtu anadumu nazo japo inakuwa ni ndogo. Inna zamana, hakika zama na muda, ayatun, ni muujiza, yujizu luqula, akili zimeshindwa kufahamu kunhuha, uhakika wake, wama naarifuhu, na sisi hatujui hakika ya huo muda, illa bima yukhalifuhu, isipokuwa ni kwa yale ambayo muda umetuachia sisi, fil madda, kutokana na vile vitu, min athari, kutokana na zile athari. Walaalla sirra al-khuludi, na huenda siri ya kuishi, walfanai, na kumalizika, matiyun fihi, kumeingizwa na kuchanganywa na kufungiwa ndani yake. La yaarifuhu, hawezi kutambua jambo hilo, illa almuhitu bidhawahirihi wa khawafihi, yani illa man ahata ilma, yani yule aliyodhibiti katika kuzunguka ya ndani na nje akafahamu katika ya nje na yaliyojificha. Istithmari alaqilin, sawa bana, yani kutafuta kufaidika kwa wenye akili.
Tuko wawajadtu, nimekuta fi majalla tadribi wa taknia, katika gazeti au kipeperushi cha masala ya majaribio na teknoloji, makalan, maneno, makala fulani lidoktora Asma binti Muhammad Bahurmuz biunwan, kwa unwani inayosema istithmar, kutafuta faida, alaqiliyin, kwa watu wenye akili. Istahsantu, na mimi nimeona ni vizuri, nimependelea iradahu, kuyaorodhesha hayo niliyoyaona, lihusnihi, kutokana na uzuri wake, wa jazalatihi, na kule kujaa kwake faida nyingi. Qalat, akasema mama huyo, ahsana Allahu ilaiha, Mola amfanye bora mambo yake huko aliko. Madha, inasema ile kipeperushi, itakuwaje lau anna hunaka masrifa, lau hapo iwepo benki, benki hiyo yadau, inaweka fi hisabika, katika akaunti yako, daf'atan, kwa mkupuo, yaumian, kila siku, biadadi, kwa idadi thawani ya sekunde, dhalika liyaumi, ya siku ile. Siku ina masaa mangapi? Naam, siku masaa 24. Sasa katika kila saa moja ina sekunde 60. Piga hesabu kwa siku nzima, sekunde tunapata ngapi? Ndio hizo idadi ametuwekea hapo. Ngapi hiyo? Sekunde hizo ni ngapi hizo sekunde amekuwekea hapo?
Hapa hivi elfu hii hapa 80,640.
800,000 na elfu sitini na ngapi?
860,400.
Na 400 kwa siku. Ina maana sasa uwekewe pesa hizo hapo riali. Kila siku unawekewa benki. Sawa sawa? Lakini kwa masharti. Lakini kwa masharti unaambiwa hivi, ule muda ambao utakuwa wewe hufanyi kazi, tunachukua zile hela. Tunafanyaje? Tunapunguza, tunachukua hisabu. Yani kwa siku tunatakiwa upate, yani kwa siku nzima mshahara wako ukiwa unafanya kazi, lakini sawa, 860,400. Sawa sawa. Sasa kila muda ambao utakuwa haufanyi, inachukuliwa zile pesa zinapelekwa, zinatolewa, zinahamishwa. Sawa sawa. Alafu ile mwisho wa siku tunaangalia, sawa, si ndio tunaangalia sasa kiwango umechofanya kazi, zile hela zilizobaki ambazo hukuzifanyia zote zinachukuliwa, zinahamishwa. Unasemaje? Utakuwa macho kiasi gani hapo? Ah? Kuna mtu atachelewa hapo kuto kufanya jambo? Kila mtu atataka asiingie hasarani, apate pesa kwa ukamilifu. Ila isipokuwa anna hadha almasrifa, ya kwamba benki hii yashabu, itazitoa pesa ma tabqa, ya kwa yale yatayobakia, fi nihayati nahari, mwishoni wa mchana. Wala mtastati, halafu hukuwa umeweza wewe alistifadata minhu, kutafuta faida kutokana na muda wako huo bado. Sawa sawa. Fahuwa la yasmahu lak, na wenyewe watu wa benki hawatokuruhusu bitarhili, kuhamisha pesa matabqa, zile zilizobakia, ila yaumin akhar, kwenda siku nyingine. Wala yasmahu laka, wala watu wa benki hawatokuruhusu wewe bi an tashaba alyawma, uchukue pesa za leo, min hisabi alghadi, kutokana na hisabu ya an tashaba alyawma, uchukue pesa leo, min hisabi alghadi, kwa hisabu ya kesho, kwamba ngoja nichukue kabisa. Sawa sawa.
Zile za kesho zile, ngoja nichukue kabisa afu mimi nitafanya kazi. Wenyewe wanataka ufanye kazi ndio wafanyeje? Wakulipe. Umeelewa maana yake? Madha satafal hatman, madha satafal, utafanya nini? Asema hatman, bila ya shaka, kwa uhakika kabisa, satashabu kulla halala, utakuwa ukichukua pesa katika kila shilingi fil hisab, katika benki yako, kabla ghiyabi shamsi kulli yawm, kabla jua lijafanyeje, utakuwa kila wakati unataka kuchukua hela zako hivyo, hautotaka kupoteza muda. Kwa shekha anasema hal taalam, hivi unatambua anna kulla minna, kwamba kila mmoja katika sisi ladaihi, mbele yake, mithla hadha almasraf, kuna mfano wa hii akaunti ya benki. Innahu, na hakika sio kitu kingine, alwaktu ni wakati. Yutika, unakupa ma ishraqati kulli sabah, kila unapochomoza asubuhi inakupa sekunde hizo hapo. Wa fi nihayati dhalika alyawmi, lakini mwishoni wa siku ile, takhsaru, utapata hasara, kula man lam tastati taskhirahu, kila ambao hakuweza kutumikisha, fi amali muthmira banna, katika amali zenye kuzalisha, katika kujenga. Litaarifa qimata sana wahida, ili ukitaka kuelewa thamani ya mwaka mmoja, sal taliba, muulize mwanafunzi rasaba, aliyofeli fil imtihani, katika mtihani. Amepoteza yani mwaka mzima umepotea bure tu. Umesikia eh? Anakwambia mwaka mzima umepotea, mwaka anakwambia anza tena mwaka mwingine. Umeona hiyo kazi? Yaani kuna katika hivi vyuo kuna ukikosea tu ukifeli kwenye mtihani unaweza kuambia urudie tena miaka mingapi? Ina maana ule mwaka mzima unasema nimepoteza bure. Sasa muulize mwanafunzi aliyofeli. Litaarifa qimata ash-shahr wahida, ukitaka kuelewa thamani ya mwezi mmoja, sal umma, muulize mama, wadha'at, amliozaa, walidaha, kitoto chake, fi shahri thamin, katika mwezi wa 8. Mtoto akizaliwa katika miezi 8, yule mtoto huwa hadumu, anakufa mara nyingi. Anafanyaje? Sasa tizama ule uchungu anaopata mama. Nimehangaika miezi yote, imebakia tu mwezi mmoja. Umeelewa eh? Litaarifa qimata usbu'i wahida, ukitaka kutambua thamani ya wiki moja, isal, muulize raisa tahriri, meneja wa uandishi majalla wa gazeti usubuia ya kila wiki. Chachelewa. Litaarifa qimata yawma wahida, ukitaka kutambua thamani ya siku moja, sal amila, muulize mfanyakazi, bil ujri alyaumia, mwenye kulipwa kwa ujira wa kila siku, yara, wakati huo analea na kuchunga asharata atfali, watoto 10. Maki akichelewa tu siku moja hajalipa ule ujira, watoto wanakula nini? Anaanza kujuta. Litaarifa qimata saa wahida, ukitaka kutambua thamani ya saa moja, sal arisa lailata zifafi, muulize harusi usiku wa kupelekwa kwa mmewe, yantadhiru liqaa arusahu, kwa kusubiria kukutana na harusi wake, anaona muda uendi. Litaarifa qimata daqiqa wahida, hapa kuna mtu anaona ile miezi ile mwezi wa 7. Litaarifa qimata daqiqa wahida, ukitaka kutambua thamani ya dakika moja, sal shakhsa, muulize mtu fatahu alqitar, ameachwa na treni au basi, uone shughuli yake. Kamuulize vipi ukichachwa, wallahi ilikuwa dakika hii basi liniache na alioachwa he. Litaarifa qimata thania, ukitaka kuelewa thamani ya sekunde, sal shakhsa, muulize mtu naja, aliokoka, litawihi, kwa muda mfupi, min hadithi sayara, kutokana na ajali ya gari, yanatoa mguu gari inapita, sema yani ilikuwa nimekwenda yani ile dakika tu yani yani ndio thamani kwake imemwacha awe hai. Litaarifa qimata jaza, ukitaka kulipa thamani ya malipo min alfi ya maalfu ya pesa, fi thania, katika sekunde, sal shakhsa, muulize mtu kasaba midalia, aliyopata medali fidhia ya fedha, Fil alabi ulumbia, katika midali za Olombia. Wale wanachezaga riadha za mambo ya kukimbizana nini, wanalipa, wanapewa midali ya dhahabu. Wengine sema ilikuwa kidogo tu mimi nipate dhahabu, midali ya dhahabu, lakini nimepewa fedha bana. Hadhihi baadhi min makali, hii ni baadhi ya maneno katika ile aliyoyapata yule mama. Kuntu nashratuhu, nilikuwa nikiyaeneza fi ihda suhuf, moja katika gazeti alhamalia la mahalia, jina hilo mahalia, jina tu hilo, kabla amaini, kabla ya miaka miwili. Wa mustaqatu, na nilichukua maneno yayo min kutoka risalat elektronia, katika risala za mambo ya intranet, majhulatil hawiya, zile zisizojulikana kitaalamu katika mambo. Kuna zile message unakuta zinakuja tu zinatumwa katika ma internet, ukiingia kuta yakuta kama vile tunavyosema hivi sasa Google, ya unajua alioandika ni ndio tunasema hivyo risala elektronia, ni masuala ya Google, sawa. Majhulatil hawiya, yani ni vitu havijulikani, viko hewani, viko kwenye Google. Asema wasalatni, risala hiyo ilinifikia abra internet, kwa njia ya intranet. Abra ni njia, kama vile abir sabil, wavuka njiani, abra internet, kwa njia ya intranet. Raaitu, nikaona musharakatukum, ushirikiano wenu, iyaya na mimi, taamiqan, umezama, limanfaa, kwa ajili ya manfaa hasa. Wa inni, na mimi, maziltu a'tabiru, sijaachapo kuendelea kuzingatia, kulama qara'atuha, kila nikisoma kipeperushi hicho. Fanahnu kalmuslimina, sisi kama Waislamu, aula ni bora zaidi biistithmari alwaqta, katika kutafutia faida wakati. Fawajibatuna, imekuwa ni wajibu wetu sisi, kulluha, wote, muhaddada, fawajibatuna kullaha, yani mambo yetu yote ya wajibu yote, iwe sala iwe ibada iwe nini, kulluha yote muhaddada, yamewekewa utaratibu wa muda, wa maarufatin, na yanatambulikana bilwakti, kwa wakati. Ukija sala, ibada za hija, somo mwezi wa Ramadhani, kila kitu. Fanahnu bilwakti, sivyo? Ibtidaa bisala, tukianzia sala, wa intihana, tukimalizia bifaridhati lhajj. Tura kam, hivi mnaona ni wangapi? Maratan jalasa ahaduna ila nafsihi, amekaa mmoja wetu na nafsi yake, fi nihayati nahari, katika mwishoni wa mchana, wahasabaha, na akaihesabu nafsi yake. Tura, niambieni jamani, kam mara, ni mara ngapi? Tura, niambieni jamani, au mnaonaje? Kam ni mara ngapi? Kam mara, ni mara ngapi? Jalasa ahduna, amekaa mmoja wetu, ila nafsihi, yeye mwenyewe, fi nihayati nahari, yani jioni, wahasabaha, na akaanza kuihesabu nafsi yake. Kam min tilka thawani, ni ngapi katika zile sekunde, alati, ambazo uidat, zilizohesabiwa, fi hisabihi, katika hisabu yake, dhalika sabahi, ile asubuhi, ahraqaha, amezimaliza na kuziteketeza na kuziunguza, fi amali, katika matendo, la yarda Allaha wala hayaridhi Mwenyezi Mungu, wala khalqihi, wala muumba wake. Wala sabili almithal, na kwa njia ya kupigia mfano, na kwa namna ya kupiga mfano, la alhasr, sio kwa jumla ya moja kwa moja, kwa njia ya mfano tu. Watalama annana, pale ambapo sisi bismi taknia tunatahaddath, kwa jina la teknolojia tukizungumza, kam min lailati qadaitaha, ni mara ngapi, ni mangapi, ni usiku ngapi tumeumaliza, sawa. Amama shasha, mbele ya kioo, amama shasha internet inakusudiwa wakati, kwa sababu zamani ilikuwa kabla ya mambo ya simu ni mtu anakaa kwenye makompyuta, sawa, ndio anaanza kuangalia mambo ya internet, anaongea na jamaa zake kupita, lakini sasa tuna simu tu, unamaliza hapo hapo kwenye simu yako, sawa sawa. Shasha ni TV, shasha ni kompyuta, sawa. Kompyuta ina majina mengi, alhasub pia kompyuta, sawa sawa.
Tatahawaru, unakuwa na majibizano katika internet yako au kwenye simu yako, ndio mambo ya WhatsApp, manini hayo tunasema magrupu, maakharina na wengineo, fi lahwi kalami, katika maneno ya lahwi. Hapo kuna kosa la kiuandishi, ilikuwa haitaki kusema bainama, sawa, kutokana na maelezo ya maneno hapo alikuwa aseme nini? Fi lawhi alkalam, fi lawhi alkalami fi hin, ilikuwa ingie fi hin, neno hilo fi hin ndio sawa. Na hapo amefafanua hapo, angalia namba moja, anasema hadha khata al-laghwi, na hili hadha khata al-lughawi, na hili ni kosa la kilugha, shai'i, lililoenea, wadha'i, na kusambaa, hata innahu sara, mpaka limekuwa limefika ila baadhi lughawiyin, mpaka kwa baadhi ya watu wa lugha wanakosea, wal udaba alkibar, na wataalamu wa bingwa wakubwa wa lugha, wasighar, na wadogo, min almuasirina, wasawabuhu, na usawa hapo ilikuwa useme fi hin, lianna bainama, kwani kusema bainama sawa, au wa bainama au baina wa bainama dharfa zamani, hichi ni chombo cha zama, bimaana almufajaa, kwa maana ya mufajaa. Unasikia bainama nahnu julus inda rasulillah, akatokea Jibril, yani huwa inatumika katika mufajaa. Sasa hapa imekaa sio mahala pake, makosa tu ya kilugha na wamekosea wengi. Sasa kwa Sheikh ameweka hapo tanbihi ili ujue neno limekaa hapo, baada ya kusema bainama weka fi hin, sawa. Fi hina qata'ta lughatan alhiwar, wakati huo huo unayamaliza mazungumzo ya hiwar ma ahli baitika. Qata'ta, umekata lughat alhiwar, lugha ya mazungumzo, ma ahli baitika, pamoja na watu wa nyumbani kwako. Kwa maana kwamba leo watu wengi hawaongei na familia zao, muda mwingi unakuta yuko na simu anaongea katika magrupu mbalimbali, anaongea na watu, hamna muda wa kukaa na kuongea na familia zao. Tizama tu hiyo hali tulionayo hivi sasa. Walan utila fi sardi, na wala si refushi katika kuendelea kuelezea, kaifa ni namna gani annana sisi naksaru, tunapata hasara, tharwatan haila, kwenye ule utajiri mkubwa, tatajaddadu kula yaumin, unakuja upya kila siku. Manahna iyaha alkhaliq, ametupa sisi utajiri huo muumba wetu, linasada biha dunia, ili tufurahike kwa utajiri huo na dunia yetu, wa akhira na akhira, duna an nulqiya balan, pasina sisi wenyewe kupita kitu akilini mwetu, hata yatia yaumu, paka inakuja siku, yusala alfard, anaulizwa mmoja mina katika sisi, ana umrihi fima afnahu, umri wako umemaliza vipi kwenye internet na magrupu, washababahu fima ablahu, ujana wako umemaliza vipi kwenye ovyo, mambo ya ovyo, wan malihi min aina iktasabahu wa fima anfaqahu, mali ulizichuma wapi, umezitumia wapi, huna majibu. Wan ilmihi madha amila bihi, elimu yako umetumia vipi, huna majibu. Wal yauma, leo hii, wal hadithu muwajahu, mazungumzo yenye kuelekezwa, yenye kuelekezwa, liman hum fi ijaza, kwa wale ambao wapo katika nini, likizo. Waqad madha shahrun, wamemaliza mwezi mzima, min utlati saif, kutokana na likizo ya wakati wa jua kali, kiangazi, ai 30 yauma, kwa maana siku 30. Ndio maana mimi nilipotoka kule nikawaambia hapana, mnakaa hapa msome. Unaona hiyo raha. Sasa kuna watu wametoka kule wako hapa. Wapo, lakini anatoka huko, anaingilia, kutoka huko, anaingilia huko. Someni. Wadhalika yusawi 720 saa, nayo inalingana na masaa 720, ay 3 wa 4,200 dakika hizo. Ama idha shi'ta ma'rifata dhalika bithawani, ama ukitaka kujua hilo kwa sekunde, fa inna raqama, hakika kalkuleta yatajawaz almilionin wa nisfu, kalkuleta itakuletea hisabu ya kuzidi 2.5 milioni. Umepoteza sekunde hizo. Kaifa ya tura, ni vipi ewe jamani? Qadaitum hadha alkamma, mmemaliza hichi kituta alhaila kikubwa, yani tuta kubwa, yani mrundiko mkubwa, Min alwaqt, kutokana na muda na wakati. Kana albadhu minkum, walikuwa baadhi katika nyinyi wanafunzi, kabla badili ijaza, kabla ya kuanza ijaza likizo yani, yahlumu, anafikiri na kuota, lau kana ladaihi alwaqtu alkafi, lau ningelikuwa mimi na wakati wa kutosha, la tafakuhi fil Qur'an, ningesoma Qur'an, wa ulumi alfiqhi, na elimu ya fiqhi, au yataallama ba'dha ulumi alhisab, ama atajifundisha baadhi ya elimu ya hisab, au yaqra ba'dha min alummahati alkutubi alqabi'a, au kusoma baadhi ya vitabu vilivyoko nyumbani, fi maktaba, katika maktaba almanzili ya pale nyumbani. Fayuthiri fikrahum, sawa, anahamasisha fikra yake, fayuthiru fikrahu, ili aihamasishe fikra yake, wayughdhia biha ruhahu, na ailishilize kwa vitabu vile maarifa yale, chakula cha roho yake. Kam tamanna ahaduna, ni mara ngapi umetamani baadhi yetu sisi, mmoja wetu, lau anna ladaihi alwaqta, lau angekuwa ina muda, la yazura kafata aqaribihi, angeenda kuwazuru wote ndugu zake wa karibu, fayabarra kibarahum, akawafanyia wema wakubwa wao, nini hiyo, wayuiddu sigharahum, na kuonesha mapenzi kwa wadogo zao. Hal tamannaita, tunavyo, je, haukutamani lau anna ladaika alwaqta, lau ingelikuwa mbele yako na muda, litakdhiahu, ili umalize, ma afradi usratika, pamoja na mmoja mmoja katika familia yako, mustamtia, ukiburudika, bisuhbatihim, kwa kuambatana nao. Lau anna ladaika, je, haukuwa unafikiria kwamba mbele yako wewe, lau anna ladaika alwaqta, lau ungelikuwa mbele yako wewe una wakati, lau ungelikuwa una wakati, litabirra walidaika, sawa, ungelifanyia wema wazazi wako, watazurahuma yaumiyan, na ungekuwa unawatembelea kila siku, badala min usbuia, badala ya kila wiki. Litakuma ala riayatiha, ili usimame katika kuwasimamia wazazi wako binafsika, wewe mwenyewe. Arju, nataraji, an nakuna qad anjazna, tutakuwa sisi tumekamilisha shay'an, sehemu, mimma aradna, katika yale tulikuwa tunayataka, wastamtana bihi, na tumeburudika nayo. Wa in lam tafal ba'da fal, wa in lam tafal, ikiwa hukufanya bado, fafal alana, fanya hivi sasa. Wa badaa, na uanze, fi istighlali, kutumia rasidika, vocha yako, almutaha, yenye kuwezekana, mambo kufanya mambo yenye kuwezekana, almutaha yani kitu chenye kuwezekana, min alwaqti, kinatokana na muda. Fastafid, tafuta faida, min kulli dakika, kutokana na kila dakika, la sio dakika tu, bal kulli thania, bali kila sekunde, min waktika, itokana na wakati wako. La tuqallil, usidogoshe ukaudharau, min ayi amalin khairi, amali yoyote ya khairi, taqumu bihi, utosimama kuifanya. Wala tahqiranna min alma'rufi shay'an, au ay ma'rifatin, au elimu yoyote, au mahara, au uhodari wowote, tastatiu naqlaha, ambao una uwezo ukaunakili, liman haulaka, kwa wale wanaokuzunguka, kujifunza hichi, kuchukua hichi. Wala tabkhal biwaktika, wala usifanye ubakhili katika wakati wako, ala man tuhib, kwa ala man tuhib, juu ya yule unampenda. Waqbil dhalika ala man yuhib, na ukabili uelekee katika hilo kwa yule unampenda. Yani kwa maana kwamba kile unachokipenda na yule unampenda, toa muda wako kwenda kutekeleza jambo ambalo linaweza kuwa na manufaa na wewe. Wasiyatu al-Imam Ibn Qudama al-Hanbali, usia wa Imam Ibn Qudama Hanbali ndio anatufungia kitabu chetu, na hii ni hatua ya mwisho ambayo yomo ni Al-Mughni. Asema wa akhtimu wasiya, nahitimisha kitabu changu kwa usia jamia wenye kukusanya, nafia wenye manufaa, li Imami Rabbani Muwaffiq ad-Din Ibn Qudama al-Hanbali al-Faqih al-Kabir sahibu kitab al-Mughni fi al-fiqh al-Hanbali, katika madhhab fiqh ya Imam Ahmad ibn Hanbal. Jina lake Abdullah ibn Ahmad. Amezaliwa mwaka 541, amefariki mwaka wa 620. Qala rahimahullah ta'ala fi awwal wasiyatihi, amesema mwanzo wa usia wake, ightani, patilia faida, rahimakallahu, Mola kurehemu, hayataka nafisa, katika uhai wako wenye thamani. Wahtafidh, na jitahidi kuhifadhi, biauqatika alaziza, wakati wako mtukufu. Waalam, na utambue, anna muddata hayatik, kwamba muda wa uhai wako mahdud, umewekewa muda maalum na viwango maalum, ukomo. Wa anfasaka, lakini hata hizo pumzi zako ndugu yangu, maaduda, zinahesabiwa. Kufa sio kwamba umekufa kwa bahati mbaya, idadi tu imekamilika. Haya mnayobakia mnayasema ni yenu. Fakulu nafasin, kila pumzi, yankusu bihi, inaopungua kwayo katika akaunti yako, juz'u minka, inaondoka na sehemu katika wewe. Wal umru kulluhu qasiru, na umri wote kwa ujumla jamani ni mfupi, hata kama utapewa miaka 200. Walbaqi minhu huwa al-yasir, lakini kinachobaki kwako wewe ni kidogo, kwa sababu umeshatumia muda mrefu. Wa kullu juz'u min umrika, na kila sehemu katika umri wako jauharatun nafisa, ni jiwe la thamani, la adla laha, hakuna la kulinganisha nayo. Ai laysa laha ma yuadiluha, hakuna cha kuweza kulinganisha na thamani hiyo ya umri wako. Linafasatiha, kwa uthamani wake na ubora wake. Wala khalafa minha, wala hakuna badala itokanayo na thamani ya nafsi na pumzi zako. Fa inna bihadhihi alhayati, fa inna hakika bihadhihi alhaya, kwa maisha haya yasira, ni madogo sana, lakini khulud alabada, unaweza ukaishi milele, fi naimi, katika neema, au la adhabi na alim. Kwa haya maisha mafupi haya, sawa. Ukifanya mchezo utaishi milele motoni, ukitumia vizuri kwa haya maisha mafupi utaishi peponi milele. Haoni kama ni hatari? Wa idha adalta hadhihi alhaya, ukipimia maisha haya bikhuludi alabad, kwa kule kuishi milele tutapokuja kuishi, alimta, utatambua anna kula nafasin, kwamba kila pumzi moja yaadilu, inalingana akthara zaidi min alfi ami, ya miaka zaidi ya alf, fi naimi almuqimi, katika neema za milele, alladhi la hasra lahu, ambayo hazina mwisho, au khilafa dhalika, au kinyume na hivyo. Wama kana hakadha, ikiwa ndio hivi, fala qimata lahu, basi pumzi na muda hauna cha kulinganisha thamani. Ai linafasatihi, kwa ule ubora wake na ughali wake, la yuqaddaru biqima, haukadiriwi kwa thamani. Fala tudayyi, basi ndugu yangu usipoteze jawahira umraka, jauhari ya umri wako, annafisa, yenye thamani, bighairi amali, bila kufanya kazi. Wala tudhhibha, wala usimalize pumzi zako, umri wako, wakati wako, bighairi iwadh, bila kuwa umefanya kitu badala. Pumzi kiondoka, ondoke na jambo. Wajtahid, na ujitahidi, alla takhlua nafasun, usitoe pumzi yako, min anfasika, miongoni mwa pumzi zako, illa fi amali taa, ila isipokuwa iwe ni katika amali ya kumtii Mwenyezi Mungu au kurba au jambo la kukurubisha mbele ya Mungu. Tataqarrabu biha, utajikurubisha kwalo hilo kwa Mungu wako. Fa innaka, hakika wewe, lau kanat maka jauhar, ikiwa kwamba wewe una alimasi au dhahabu, mijawahiri dunia, katika mawe ya thamani ya duniani, fadaat minka, likakupotea, la hazinta alaiha huznan shadida, wallahi utahuzunika huzuni kubwa sana. Bal lau dhaa minka dinar, sio hiyo mawe ya dhahabu tu ya thamani, lau ukipotea wewe dinari moja tu, la saaka, utaishi vibaya sana. Buku tu, kuna mtu akipoteza buku hapo anaomba na tufanye dua ya mwizi. Fakaifa tufarrit, itakuwaje ukipoteza fi saatika, katika saa zako, wa auqatika, na nyakati zako. Wa kaifa la tahzanu ala umrika dhahibi bighairi iwad, juu ya umri wako wenye kutoweka pasina kuwa na kufanya badala yake. Mtaha akamaliza. Sheikh Abu Ghudda anasema, huo ulikuwa ni usia wa Ibn Qudama, anasema wafaqana Allahu wa iyyaka, amin, tikeni. Wafaqana Allahu wa iyyaka ayuha alqari'ul karim ila hifdhi alwaqti, juu ya kuhifadhi wakati, wa mal'ihi bila amali salih, na kuujaza kwa kufanya amali njema, wa ilmi nafi, na ilmi manfaa, amin. Waja'alana, na atujalie sisi, min alladhina, katika wale ambao yaarifuna qimata zamani wal haya, wanatambua thamani ya muda na maisha. Fala yakbinuna anfusahum, wasiziingize hasarani nafsi zao, wala ummatahum, wala umma wao, Wa biladahum, na miji yao. Wa ulaika humur rashidun, na hao ndio waliopata mwongozo wa Mola wao. Wa sallallahu ala sayidina Muhammad wa ala alihi wa sahbihi wa sallama tasliman kathira walhamdulillahi rabbil alamin. Tunamshukuru Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Leo tumekamilisha kitabu chetu Qimatu Zamani inda Ulama. Kitabu hichi tumekisoma kwa muda wa siku 6, kwa maana baada ya Ramadhani. Sasa kwa sababu tulikisoma mwezi wa Ramadhani darasani, lakini tulikisoma kimsikitini kule, tulikisoma kimsikitini. Sasa tulikuwa tumeishia ukurasa wa 150. Tumeanza baada ya kufungua Idi, tulivyoanza 6 na tumeacha kitabu, tumekianza kitabu hichi na leo tumekihitimisha. Ina maana kitabu hichi ingekuwa tunakisoma nyumbani nje ya msikitini, tungekuwa tumekisoma kwa muda wa siku 12, na ndio utaratibu wetu sisi. Vitabu vyetu vyote havizidi hapo. Tuko pamoja? Tunavisoma kwa muda siku, kiwe kikubwa kiwe kidogo, hatuna muda wa kupoteza. Na mimi nakuhusieni, natoa huu ni usia sasa. Somesheni kama ninavyosomesha. Kitabu ninachokuwa nimekusomesha mimi katika vitabu vyenu sijui ni 20, 30 nimevisoma sijui vingapi. Somesheni kama ninavyokusomesha. Usiende kumbania mwanafunzi. Msomeshe kile ulicho nacho, mpe ruksa aende mbele huko. Sawa sawa? Usimweke ukampotezea muda. Sawa sawa? Sisi mbona tunasoma vizuri? Asubuhi tunapata na muda wa kupumzika, tunaingia zetu saa 5, tunapiga sawa sawa, tunakuja zetu la kuingia saa 10, tunapiga, tunakuja zetu kuingia isha, tunapiga, tunaenda zetu kulala. Unapata muda wa kupumzika, unapata muda wa kumaliza masomo yako. Kitabu kitashindwa kuisha? Sitaisha. Hichi kitabu nakwambieni, ingekuwa kwa watu wengine, baadhi ya watu wengine, hichi kitabu kinaweza kuisha kwa miaka 3 mpaka 5. Na uenda kisiishi katikati. Sasa usia wangu ni kwamba sitaki mwanafunzi wangu katika kusomesha awe na mambo yale ya kusomesha kiumwinyi. Hapana. Somesha, hajaelewa mwanafunzi, muda mwingine arudie, rudia somo lile, nenda mbele. Sawa? Kitabu kikienda sana basi jitahidi mwezi. Sawa? Musa, unanielewa? Sababu kuna watu wanawekaga watu tu, wanawekaga tu watu tu, yani wanaona raha tu kuwepo wale watu pale. Huyu mtu ana majukumu yake na yeye anataka aende akafanye. Maisha anamsubiri pia. Sasa unamweka hapo kitabu kimoja miaka 10. Sasa huu usomeshaji wa namna hii hapana. Sasa bwana. Tunamshukuru Mwenyezi Mungu tumekamilisha leo kitabu chetu Qimatu Zamani inda Ulama. Tunamshukuru Allah Subhanahu wa Ta'ala. Tunaomba Mwenyezi Mungu Sheikh Abu Ghudda, Mwenyezi Mungu amrahamu alipo katika kaburi lake, alitie nuru na baraka na atufungulie baraka zake. Na tunamwomba Mwenyezi Mungu kwa thawabu tulizopata kupitia kitabu hichi, Mwenyezi Mungu atufutie madhambi yetu na wazazi wetu na mashehe zetu, na atupe mwisho mwema, na iwe ni ufunguo wa kutufungulia ilmu na baraka katika elimu na uwepesi wa maisha. Tuondolee maradhi na magonjwa, atuondolee shida na misukosuko zote, atuwekee wepesi katika safari yetu ya ilmu. Elimu haina mwisho, tuendelee kusoma mpaka siku tunaondoka duniani. Wa sallallahu ala sayidina Muhammad wa ala alihi wasahbihi ajmain, walhamdulillah. Kitabu hichi nishakupeni jaza. Mnakumbuka nimekirudia mara ya pili tu. Sasa kitabu hichi nishakupeni jaza, mkisomeshe na nyie popote mnapokwenda. Ni katika vitabu muhimu sana, somesheni. Kitabu ambavyo ni vya mwanzo mwanzo, mnatakiwa wanafunzi mwasomeshe ajue umuhimu wa kufuatilia elimu. Inshallah tunamwomba Mwenyezi Mungu atubarikie, walhamdulillah.